Na kwa nini kumaintain biashara inakuwaga ngumu sana kwa watu wengi? Watu wengi wanakuja na wanafanya vizuri, wanakuwa na majina mazuri, lakini ukiangalia in 2 years, 3 years mbele unakuta hamna mtu hata mmoja, inabaki historia. Bwana yule alishawahi kuwa na kitu fulani na kitu fulani. Ni kitu gani labda?
Sasa iko hivi, kitaalam kuna kitu kinaitwa business life cycle. Kuna stage za kukua kwenye biashara. Stage ya kwanza inaitwa developmental stage. Ni stage ambayo unaanza kuwa kwenye biashara, unatambulisha biashara yako, watu wanaanza kujua, unapata wateja, wanaanza kukimbizana nayo, unatumia strategy, kuna penetration strategy ambayo unapambana, unaingiaje kwenye biashara, unatumia strategies kibao. Stage ya pili ni developmental, ni growth stage. Baada ya development unakuja growth stage. Kwenye growth stage sasa ndio unaanza kukua, watu wanaanza kusema sasa huyu ni Roja. Umeona? Na wewe unaona kila ukileta product inakubalika.
Okay.
Kila ukileta product inakubalika.
Okay.
Stage ya tatu inaitwa maturity stage ambayo leo Vunja Bei nipo. Mimi nishafika kwenye maturity kwamba ni stage ambayo nilete mzigo na waka nitauza. Ukibaki kidogo dead stock na kufanyia sale lakini nitauza. Mimi leo na maduka zaidi ya 20. Hakuna kampuni ya kuuza nguo leo Tanzania na maduka zaidi ya 20, haipo, mimi ndio peke yangu. Kwa hiyo mimi najua kwamba nikileta mzigo wa bilioni 2 nitauuza, nikileta mzigo wa bilioni 5 nitauuza.
Kwa muda wote.
Alafu sina haja ya kupambana kupigana na wateja sana, wateja wanakuja kwa sababu washaniamini. Unaelewa? Lakini kuna stage ya mwisho ambayo ndio stage ngumu. Ile stage huwa ina option mbili, either una decline unadondoka, au ukifanya innovation unaendelea kuwepo kwenye game.
Unakula
Sasa ngoma iliyopo ni kwamba watu wengi wao wanafanya vizuri kwenye stage ya kwanza, development. Stage ya pili wakianza kufika pale kwenye maturity wanasahau. Ukiendelea kufanya innovations, ukiendelea kuwa creative, kwa sababu watu wengi wakishapata fedha wanasahau, wanaanza kurudi nyuma, wanasahau kuwa innovative, wanasahau kuwa creative, wanasahau kupambana, wanasahau kujali vizuri wateja, wana drop.
Upambanaji unapungua.
Ndio maana mimi Vunja Bei siku zote nimekuwa nabadilisha wafanyakazi. Mfanyakazi akishaanza kufika kwenye level ambayo mimi nipo, anaanza kujiona na mimi Vunja Bei, anatoka. Naita watu wapi ambao wanaamini kwamba Vunja Bei bado mdogo, wanatengeneza tu Vunja Bei tuendelee kuwa wakubwa. That's the point. Kuna level ikifika watu wao wanajisahau. Only that.